Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kupata masiku haya matukufu, masiku ambayo kwamba ndio masiku bora kuliko masiku mengine yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa masiku haya akasema, wal fajr wa layalin ashr. Wal fajr wa layalin ashr. Wingi katika maulama wasema wa layalin ashr zimekusudiwa masiku kama haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anasema, ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam au min ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo kwamba amali njema ni yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja ya mwanzo. Hivyo ni masiku matukufu, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasharifisha, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza, na yatosha kutukuka masiku kama haya kwa kuwepo siku ya Arafa ndani yake, siku ambayo kwamba ni siku ya maghfira, siku ya kuachwa huri shingo na moto, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia waja wake kwa jicho la rahma akawasamehea madhambi yao. Kwa hivyo tupo katika masiku makumi matukufu ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia amali ndani yake Mwenyezi Mungu anapenda zaidi kuliko masiku mengine. Linalotakikana kutoka kwangu mimi na wewe ndugu yangu ni kukithirisha ibada, kukithirisha khairat katika masiku kama haya kwa namna uwezavyo, kwa kufunga, kwa kutoa sadaka, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuswali swala za usiku na swala zinginezo. Yani ujitahidi kukithirisha ibada katika masiku kama haya.